Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebana, inakuwaje wapenzi wafuatiliaji wote wa YouTube channel yetu ya Shafii TV Online? Bila shaka mko poa na mnaendelea kuenjoy video zetu zote ambazo tunazidropisha day after day. Ebana, last time tulikuahidi tutakuletea kila ratiba ambayo itakuwa inaendelea katika maadhimisho ya kuhitimisha kampeni za mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye anafahamika kwa jina la Tundu Antipas Lissu. Ebana, leo ni tarehe 25 Oktoba 2020. Of course tumebakiwa na siku mbili tu ili tuingie katika uchaguzi wa kuwachagua madiwani, wabunge pamoja na marais, lakini muda huu nimekuletea ratiba kamili ya maadhimisho ya kampeni ya mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha Chadema pamoja na mgombea mwenza, namzungumzia makamu wa rais wa mgombea huyu Tundu Lissu ambaye anafahamika kwa jina la Salum Mwalimu. By the way, wamegawana maeneo, so unachotakiwa kufanya ni kufahamu kwamba leo hii tarehe 25 Tundu Lissu pamoja na mgombea mwenza watakuwa katika viwanja gani na mkoa gani. So kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kuungana nasi kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ebana, itakuwa kizazi. Ebana, bila kuchelewa ni kujuze tu kwamba Tundu Antipas Lissu leo hii tarehe 25 atakuwepo Dodoma pamoja na Singida, na moja kati ya maeneo ambayo atatembelea ni Chemba, Singida yenyewe pamoja na Ikungi. Ebana, hayo ni maeneo ambayo leo hii tarehe 25 Tundu Lissu ataunguruma. Sasa kama wewe ni mpenzi wa kampeni za Tundu Lissu na upo karibu na hayo maeneo ambayo nimekutajia, ebana, narudia tena Chemba, Singida pamoja na Ikungi, basi unaweza ukatembelea ili uweze kuenjoy kampeni. Lakini mgombea mwenza, namzungumzia makamu wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mr. Salum Mwalimu, yeye atakuwepo Mwanza, ya ndo atakuwa anawakilisha. Ebana, ni noma sana. Ebana, sasa uko Mwanza, moja kati ya maeneo ambayo atatembelea makamu wa rais leo hii ni maeneo ya Kwimba, Misungwi pamoja na Nyamagana. Hayo ni maeneo ambayo atayatembelea. So nimekuambia kwamba ratiba kutokana na kubana, basi wameamua kugawana maeneo kati ya Tundu Lissu pamoja na makamu wake wa rais. Ebana, hiyo ni updates mpya ambayo tumekujuza na tulikuahidi pia tutakujuza pindi ambapo tutapata full information. So ka attention ili uweze kupata updates zaidi pindi ambapo wataanza kunguruma katika viwanja ambavyo tumekutajia this time around. Ebana, mimi sina mengi sana, lakini niwaombe tu ladies and gentlemen, nazungumzia mabibi na mabwana, kwa wote ambao bado hamja subscribe kupitia official YouTube channel yetu ambayo inakuletea wewe full updates za siasa pamoja na ratiba zote za kampeni. Ebana, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia una kliki alama ya kengele ambayo itajitokeza. Ebana, utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification, nazungumzia kila taarifa ya video ambayo tutakuwa tunaidropisha day after day kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Lakini pia usisahau kuwashtua ndugu jamaa pamoja na marafiki, basi waambie wa subscribe kupitia channel yetu ya Shafii TV Online ili wasipitwe na mastori ya town, updates za ngoma mpya pamoja na habari zote za michezo pamoja na habari za kisiasa. Ebana, ni noma sana. Ebana, mimi sina mengi sana, lakini kama una chochote ambacho ungependa kukizungumzia, unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Ebana, mimi langu jina ni Shafii Da Honest, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, jina ni moja tu la Shafii Da Honest. Big shout out kwa wote ambao umeungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. So tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea ku make headline katika digital platform zote, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia Shafii TV Online. Ebana, bye bye, Ivwen.